Kuna sheria zilizowekewa wana wa Israeli wakati yule Mungu anawaelekeza kuelekea mji ule wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, sheria zile bado zinakutawala wakati ule wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Sheria zile bado zinakutawala wakati ule wa Kristo? Wakati Yesu alipokuja aliambiwa kwamba amekuja kuwa mwisho wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yaliandikwa ili kufundisha na ukaweze kujua yale yaliyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu kusikia kama kabila zingine kama Wachina. Bwana Yesu asifiwe. Wachina sio tunasikia wanakula majongoo, wanakula vyura, wanakula paka, wanakula mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu je, kile chenye wanakula wanafanya sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kile chenye ambacho wanakula Tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa mgeni wako, ukifika pale nyumbani, nimekuandalia wali na chura. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama umefika hapo, mtumishi Safari ameandaa majongoo hapo, yeye anafanya kitoweo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu huwa anafanya sawa ama anafanya makosa? Kulingana na maandiko ya Mungu, yule mtu ana makosa. Kile ni chakula kimehalalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumishi Safari anatuambia tukale hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maandiko yaliandikwa, lakini kunayo maandiko ambayo tutasoma ambayo yatatupa imani, itatujenga na ikatupe majibu ya maswali yale, ili hata ukiona mtu anakula chakula kile, basi ujue kwamba hana makosa, na kama wewe basi hakikufai kwa imani yako usikule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maelekezo ya Mungu, basi kile chakula yule mtu anaweza kukula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukiona Mchina anakula jongoo, basi yeye anayajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na bado anaifuata, ni imani. Hata Kristo pia alihalalisha hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza 4 Kwanza 4 4. Timotheo wa kwanza 4:4. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo ambayo alikuwa akipewa Timotheo na Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kikitakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba ni kizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu hii ndio ambao inatuelekeza hata kwa chakula tukiwa tunaomba. Tunasema, Baba, tunakushukuru, bariki chakula hiki, kitakase. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo usipokitakasa, basi hata kile kizuri kinaweza kuwa madhara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikitakasa kitakuwa kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ambayo tunaweza kuyasoma ni kujaribu kujitoa katika imani kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Imani hii ndiyo kuwa ndani ya Musa ilikuwa ni ya kuelekeza wana wa Israeli kule Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipewa zile sheria. Na je, kama Yesu alikuja kuziondoa sheria, hivi vitu ambavyo walikatazwa kukula bado tunastahili kutovila kwa jinsi ya sheria vile ilivyo? Bwana Yesu asifiwe. Maana vile alipewa Musa, na kama basi ni hivyo, basi vitu vingi hatungeweza kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ile ilikuwa kupitia Musa. Kunayo imani iliyokuwa na Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa mtoe mwanawe yule wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anaenda kumtoa, lakini Mungu akampa kondoo ili akaweze kuchinja yule mwana awe sadaka. Lakini ile imani ilikuwa inamwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo sadaka ambayo ilitolewa tayari, huwezi kuitishwa jambo kama hilo tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ile si ilikuwa ikifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Imani katika chakula, hata chakula ukiwa na imani ya kuwa hiki basi nikila tumbo langu litaniuma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka hiyo imani, ina maana ya kuwa ukila tumbo litakuuma, kwa sababu imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Matarajio ya yale matokeo ambayo umeamini kwamba yatatokea. So hata ukiamini kabla hujakula, ukiona ukiamini kitanidhuru, basi inastahili kuwa hivyo, kwa sababu imani yako ndivyo inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inastahili uwe na imani na imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako iwe moja, imani yako isiwe ya kuregarega, kwamba huku bado na huku bado, huyu mchawi ambaye amenizunguka hapa, mimi sijui nitafanya nini, mimi nitaishi, atanimaliza. Sasa imani yako umempa nguvu yule Mungu anayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Umemshusha Mungu wako yule ambaye unamwabudu, ambaye ndiye anastahili kuwa juu, lakini kwa sababu imani yako imekwambia kwamba yule atanimaliza, basi yule atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana hujaamini yule Mungu mwenye ambaye unamwabudu anaweza kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Uko na imani ambayo iko vuguvugu, huku bado, yaani wewe mwenyewe huelewi. Madhabahu ya kwenu kuna wachawi, unasema mimi sasa mimi nitamalizwa, lakini huwezi kumalizwa. Kuwa na imani moja iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Katika uhalalisho wa vile vitu bado tunasoma katika kitabu cha Marko ambacho ni Yesu aliyekuja kuhalalisha vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata ukienda kuona kitu basi usiwe na shaka na kukila, ama hata mtu akikuuliza, basi unayo maandiko ambayo unaweza ukamwelekeza kumwambia soma maandiko fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hicho Mungu anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo katika Marko 7:14. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anajibu umati ambao alikuwa nao, ambayo mambo kama hayo yalikuwa yakizungumziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema hivi, akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi. Yule mtu